Kubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza ni jambo jema na zuri, lakini kuna upande wa tuzo huu ni mwaka wa pili kwa upande wa serikali, kuna upande wa filamu. Kwa hiyo sisi kama wasanii tumeona maboresho ni mengi sana. Uzuri bodi ya filamu na serikali wanatushirikisha kwenye kila hatua. Kwa hiyo mpaka kufikia leo siku ya uzinduzi, maanake kwenye vikao vya nyuma tulishirikishwa, tumetoa mawazo yetu, tumeongeza maoni yetu. Kwa hiyo kuna vitu vingi nadhani vizuri vinazidi kuboreshwa.
Labda kama msanii, nini matarajio yako sasa katika
Na matarajio kwa mfano mimi mwaka jana sijaingia mimi kwenye filamu, lakini ile filamu yangu iliingia na nikaishirikisha wasanii wengine, na baada ya hapo ile filamu ikapata thamani zaidi, nikaenda kuuza sehemu nikapata hela zaidi. Kwa hata mwaka huu nitahakikisha naingia, na hata kama nisipoingia nitahakikisha naingiza filamu nyingi, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi na wasanii wengi tofauti kupitia kampuni yangu ya Duma Film. Kwa hiyo kubwa nitachofanya ni kuhakikisha naingiza filamu nyingi, kwa sababu filamu zikiingia hapo mafanikio ni makubwa sana, kwa sababu zinaonekana mbali zaidi, lakini pia wanunuzi wa filamu wanapata kuziona na kufahamu kampuni yako na wewe mwenyewe ambaye unaandaa. Yeah. Na okay, kwa majina halisi naitwa Daud Michael Tairo, lakini wengi wamefahamu kama Duma Actor, Dar es Salaam, Tanzania.
Swali basi. Kuna clip moja nimeona inatembea kwamba kuna jambo linakuja, watu wakae mkao wa kula. Unaweza kutudokezea kidogo?
Ilikuwa birthday yangu leo, jambo lenyewe ni kubwa sana leo, siku ya tarehe 30 birthday yangu.